Tunashukuru kwamba kesi zote mbili zimesikilizwa leo na baada ya kesi ya kwanza ambayo ilikuwa inahusiana na kupinga kesi ya kwanza ambayo nilifungua dhidi ya mwanasheria mkuu ilikuwa ni kulalamika pamoja na waziri muhusika katika TAMISEMI, ilikuwa ni kulalamika ubaguzi ambao upo katika sheria zetu ambao unabagua Watanzania wenye umri wa miaka 18 hadi 21 kutokushiriki kama wagombea katika chaguzi mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo imepangwa hukumu ya malumbano ya kisheria ambayo yalikuwa yamefanyika leo itakuja au maamuzi madogo yatakuja kutolewa tarehe 13 mwezi wa 5. Na shauri la pili ambalo ni dhidi ya mwanasheria mkuu sasa katika mchakato mzima wa kuendesha mashauri ya jinai katika mahakama zisizokuwa na mamlaka, committal proceeding, pia umepangiwa tarehe 12 mwezi wa 4 ambayo itakuwa 22 mwezi wa 4 ambayo itakuwa ni siku ya kuja kusikiliza sasa yale pingamizi moja lilokuwa limewekwa na upande wa jamhuri ya kwamba shauri hili lilishakuwepo la namna hii mahakamani, na sisi mawakili wetu wameshajipanga vizuri kwa sababu shauri letu tulilolifungua sisi tunaamini kabisa halina ufanano hata wa asilimia 10 na kesi nyingine ambayo ilikuwa imefunguliwa ikihusiana na jambo kama hili kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunaamini tarehe 22 tutapata mwelekeo ili tuanze sasa kusikiliza shauri lenyewe katika siku zinazokuja. La pili linahusu kama nilivyokushasema kwamba sasa hivi tunafahamu kuna kesi nyingi sana zinapelekwa Kisutu au mahakama za chini na tunaambiwa kwamba wale mahakimu hawana mamlaka ya kuzisikiliza. Na mfano tu hivi karibuni tuna kesi ya Tito, tumesikia kesi ya Kabineti, tulikuwa tunafuatilia na kesi nyingine nyingi tu ambazo zikifunguliwa katika mahakama za chini au subordinate court kwa mujibu wa mchakato wa committal proceedings, manake zile mahakama hazina uwezo wa kufanya chochote zaidi ya kwenda na kurudi mpaka upelelezi utakapokuwa umekamilika, alafu unapelekwa kwenye mahakama ya husika, manake mahakama kuu. Sasa sisi tulikuwa tunataka huo mchakato uondoke kwa sababu unachelewesha kesi. Umeona kabisa nyinyi kwamba kesi nyingi ambazo zinachelewa na mahabusu wengi walioko magerezani kwetu wanatokana na hizi kesi ambazo zinaanzia katika mahakama zisizokuwa na mamlaka.